Ni katika mwendelezo wa Egyptian Premier League, Pyramid FC ikiwa nyumbani imekubali kichapo cha goli 2-0 kutoka kwa Ceramica Cleopatra, bao la kwanza likipatikana kipindi cha kwanza na bao la pili likipatikana kipindi cha pili. Pyramid FC imepoteza mchezo mwingine huku mwamba aliyewahi kuitumikia klabu ya Dar es Salaam Young Africa, hapa namzungumzia Fiston Kalala Mayele, akipata nafasi ya kuanza mchezo huo, lakini mambo yalikuwa ni magumu kweli kweli baada ya kuchezea kichapo cha goli 2-0. Piramidi imekuwa ikifanya vizuri katika mechi kadhaa zilizopita, lakini wamekubali kichapo cha goli 2 wakiwa nyumbani kutoka kwa miamba Ceramica Cleopatra. Hii inakuwa mbaya kwa upande wa Pyramid FC, kwani washindani wao wakubwa Al Ahly bado wana viporo vingi, huku wakishinda viporo vyote wanakuwa juu ya msimamo wa ligi hiyo. Pyramid FC ikiwa ni klabu ambayo haijawahi kuchukua taji lolote nchini Misri, wana kibarua kigumu kwelikweli na ni timu ambayo haina mashabiki wengi, hivyo basi presha kwa wachezaji ni kiasi kidogo. Fiston Kalala Mayele, mwamba wa kidemokrasia ya Kongo, ana wakati mzuri kwani mpaka hivi sasa ana goli 3 katika mechi zote alizoshuka dimbani. Fiston Kalala Mayele ni moja kati ya wachezaji wanaowania tuzo za wachezaji wanaocheza ligi za ndani wa bara la Afrika, na huku akiwa ni mmoja wa wachezaji vinara. Msimu uliopita akiwa na Wanajangwani, Fiston Kalala Mayele alikuwa na wakati mzuri kweli kweli, kwani aliibuka kinara ya wafungaji mabao. Baadaye akaamua kutimkia katika klabu ya Piramidi, matajiri hao wa Misri, kwa ajili ya kutafuta changamoto. Atakumbukwa Fiston Kalala Mayele kwa staili yake ya ushangiliaji iliyowateka mashabiki wengi kweli kweli, si wa Dar es Salaam Young Africa tu, bali hata wapinzani wao wa karibu. Hapa nawazungumzia Simba Sport Club. Siku ya jana haikuwa nzuri kwa upande wa Pyramid FC, kwani wamekubali kichapo cha goli 2-0 wakiwa nyumbani. Fiston Kalala Mayele alikuwa ni mmoja wa wachezaji walioanza katika kikosi cha Piramidi, lakini hakuweza kufurukuta mbele ya Ceramica Cleopatra. Cleopatra wanajivunia alama 3 wakiwa ugenini mbele ya Pyramid FC ambayo kwa hivi sasa ni klabu ngumu kweli kweli. Niseme asante kwa mtazamaji wa CAF TV, usisahau kusubscribe, kushare na kulike. Asante.